Tumecheza mara mbili robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Tumecheza hatua za makundi kwa mafanikio makubwa baada ya kuwafunga bingwa mtetezi, na tumewahi kuvifunga vilabu vikubwa Afrika, lakini bado haitoshi. Bado haitoshi. Simba haina uwanja wake wa mazoezi, sio wa mechi, nazungumzia wa mazoezi permanent. Simba bado sana viingilio vya uwanjani na wadhamini. Na kwa hapa nilisema very clear, lazima nitoe lot of thanks kwa SportPesa. Wametustiri, ingawa wao wanao wanapata mileage, lakini wametustiri. Kukupa 1B sasa hivi per year imesaidia sana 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 klabu yetu. Hiyo mambo ya kupata wao mileage ni haki yao, sio msaada, ni udhamini. Lakini kama kuna kitu ambacho kimetusaidia sana mwaka huu kufanya vizuri ni pamoja na kuwa na udhamini wa uhakika wa SportPesa. Tena mahitaji yanatolewa kwa wakati, mishahara inapatikana kwa wakati. Iliwahi kufika tarehe 24 kule benki hazijasoma, sikumbuki mwaka mzima. Yaani mimi ikifika tarehe 27 kama unanidai hela ishaisha, ishafanya matumizi mengine. Ni kwa sababu ya SportPesa. Wamefanya kazi kubwa sana, lakini kikubwa walikuwa wanaenda kwa wakati na sisi tulizitumia vizuri pesa za SportPesa. Nakumbuka wakati wanaanzisha au tunaingia nao mkataba pale National Stadium, mlimsikia Bwana Tarimba akisema tutakuwa tunakagua hesabu za club zote ambazo wanajivunia. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba udhamini huu una maslahi kwa pande zote mbili. Sasa ukiacha hayo mapato ya wadhamini, gate collections na ada za wanachama ambazo ulipaji wake ni mpaka wakati wa uchaguzi au wakati tunakaribia mikutano mikuu, klabu ya Simba haina income nyingine, hazitoshi. Leo Simba haiwezi kumnunua mchezaji kwa dola 500,000. Sizungumzii dola milioni, dola 300,000 tayari mgogoro. Most paid ambaye amepata kununuliwa hapa Tanzania na kulipwa zidi dola laki. Sio Simba, club zote. Unawezaje kwenda kushindana na Nadi Zamalek, Esperance, Orlando Pirates, TP Mazembe, Enyimba, ambao ukiangalia mishahara mchezaji anayelipwa hela ndogo National Al ambao jana amefungwa na KCC. Hiyo ndio mambo ya mpira. Mchezaji anayelipwa hela ndogo per month ni dola 6,000. Sisi hiyo ndio anakuwa hayupo kwanza. Hayupo. Dola 6,000 mshahara hayupo nchi nzima. Sio Simba tu, nchi nzima. Utawafungaje hawa? Hebu nikitoka hapa mkagugo yule mtu mrefu aliyokuja hapa wa Almasri, angalia analipwa bei gani, ndio utakapoogopa. Yaani ukiona mshahara unaolipwa lazima uogope. Alafu anataka kwenda kumfunga USM Alger, lazima kupige 4 tu. Uone mtu analipwa 700,000 shilingi. Kuna mtu kule mshahara wa chini dola 4,000, alafu anataka kwenda kushindana naye, lazima ule arba, lazima. No, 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 no doubt. Sasa ili tufikie huko, hatuwezi kwenda kwa mifumo hii.
Wakati mwingine nilikuwa napata tabu kweli.